Mheshimiwa mgeni rasmi Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu wetu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bi Grace Francis Meshi, mwenyekiti wetu, nimeona hapa Super Women, Jumuiya ya Maafisa Rasilimali Watu na Utawala Serikalini TAPA HR. Natambua uwepo wa Bwana Ramadhani Madeleka, mwakilishi wa Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, Bi Leila Mavika, mkurugenzi wetu wa uendelezaji rasilimali watu serikalini, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Bi Glory Roya, mwakilishi wa mwenyekiti wa APAM Tanzania, Bwana Mboi Daniel Wishega, mwenyekiti TPSHRMnet Tanzania. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote niungane na wenzangu waliotangulia, hasa viongozi wa dini, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake nyingi kwa kutukutanisha kwenye tukio hili ambalo naamini la kihistoria. Vitabu vya kihistoria vitazungumza miaka ijayo. Kwa hiyo tunashukuru sana, na hasa tunapokutana hapa Arusha tukiwa na afya njema. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu wa Jumuiya ya Wataalamu wa Utawala na Rasilimali Watu katika Utumishi wa Umma au TAPA HR ambao unawakutanisha hapa jijini Arusha kwa takriban siku 4 wataalamu hawa, na umevunja rekodi. Tumeshahudhuria vikao vingi sana hapa, lakini leo nasikia tumehit na huenda tuko 1000, lakini mpaka asubuhi tunapata briefing ilikuwa 999. Tumehudhuria vikao vingi, lakini umevunja rekodi. Unawakutanisha wataalamu kutoka serikalini kuanzia wizarani hadi katika mamlaka ya serikali za mitaa, lakini kwa kudumisha muungano tuna wataalamu mpaka kutoka Zanzibar. Tunakushukuru sana kwa kuwaruhusu wataalamu wale. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mkutano huu wa kwanza wa mwaka wa jumuiya hii ya TAPA HR, amezungumza vizuri sana mwenyekiti wetu, nisingependa kurudia, lakini kubwa kubwa nimependa sana ile kwanza, tunatengeneza network, watu wanafahamiana, lakini wanajadiliana ile issues ambazo ni challenge. Naamini tunazoona ni challenge tunachukua kama leverage. Watu wengi changamoto tunaziogopa, lakini zile ambazo unaona changamoto katika sehemu yako ya kazi tumia kama leverage, itusaidie kutatua changamoto za wale tunaowahudumia walipa kodi. Lakini unawakutanisha wataalamu hawa waweze kubadilishana uzoefu, lakini vile vile unawakutanisha waweze kujitathmini, kwa sababu unapofanya kazi katika kipindi hicho, unapokutana na wenzako unaweza kujitathmini, unatekelezaje vipi majukumu yale ambayo umekabidhiwa. Lakini naamini vile vile itatusaidia sana kujengeana uwezo. Mada zile ukisikiliza vizuri sana, na hasa za siku ya kwanza, ukisikiliza vizuri sana zinatusaidia kujengeana uwezo ili tuende kuwahudumia wenzetu vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kada hii ni anchor katika utumishi wa umma. Ili utumishi wa umma uweze kufanya kazi vizuri sana, hawa waliopo mbele yako ndio watu ambao watawezesha sana utekelezaji wa yale majukumu. Nilikuwa naongea jana hapa, Mheshimiwa Rais wakati anazindua dira ile 2050 alitoa maelekezo mengi sana, lakini miongoni mwa maelekezo yale, wataalamu hawa walio mbele yako ndio ambao watasaidia kufikia Vision 2050 kwa haraka sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu ambao ni wa kwanza wa mkutano huu, kauli mbiu ya mkutano mwenyekiti ameieleza vizuri sana, lakini vizuri nikairudia: mwelekeo mpya wa nafasi ya wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika kusukuma mabadiliko kuendana na mageuzi ya teknolojia ili kuboresha huduma kwa wananchi. Ningependa ni bold mwelekeo mpya, na mwelekeo mpya huu unaendana na mabadiliko ya mindset. Mindset. Tuondoke kwenye business as usual. Ukienda sehemu nyingi za kazi, hasa wazee wale waliokaa miaka mingi, anakuambia Sisi tulikuwa tunafanya hivi, lakini the world is changing rapidly, very fast. Dunia inabadilika kwa kasi sana. Kwa hiyo ni vizuri tukabadilika, tupate uelekeo mpya wa kuitekeleza majukumu yetu na kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanikisha mipango mikubwa iliyojiwekea. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu unafanyika katika kipindi mwafaka ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka jitihada katika mageuzi ya utumishi wa umma kupitia mabadiliko ya mifumo ya kidijiti ili kuongeza ufanisi na kuimarisha uwajibikaji katika utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Kwa muktadha huo, wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala waliohudhuria mkutano huu wanatarajia kupata mada mbalimbali kama ambavyo tumeanza jana, na ametaja mwenyekiti vizuri pale takriban 15 kutoka kwa wawezeshaji mahiri, na kweli mmechagua wawezeshaji wazuri sana, wabobezi. Naamini tukitoka hapa tutakuwa watu tuliobadilika. Naamini hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio ni kuona kuwa baada ya mkutano huu, kama nilivyosema tena, narudia na bold tena, tutazamie mabadiliko ya kiutendaji. Na wenzangu nafikiri ni mashahidi, kada hizi hapa, mimi ningetamani tukitoka hapa jina letu lile libadilike, tusiwe watu wenye roho mbaya, tuwe watu ambao wanawezesha utekelezaji wa malengo na mipango mingi katika sehemu za kazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako, nikukaribishe uongee nasi, na sisi tuko tayari kupokea yale ambayo utatuelekeza katika siku hii ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumkaribishe kwa makofi.
Oh, nimesahau handkerchief. Halima, handkerchief. Handkerchief. Naomba tukae. Kaimu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Xavier Daud. Naomba nitambue meza kuu au sijui tuite viti vikuu, mliokaa wote katika meza kuu kama mlivyotambulishwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Nitambue pia viongozi wengine wote waliotambulishwa hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, ikiwemo kutoka kwenye jumuiya nyingine mbalimbali zikiwemo za TAPSEA, Trampa, TPS, HRMnet, APAM Tanzania na TAPA HR. Ndugu washiriki kutoka taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, wawezeshaji wetu ambao mmekuwa mkiwezesha kuanzia jana, kamati ya maandalizi, vikundi vya burudani, wadhamini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema uhai na afya njema. Tumekusanyika hapa leo katika mwendelezo wa mkutano wetu huu unaohusiana na usimamizi wa rasilimali watu pamoja na masuala ya utawala. Leo ni siku ya pili, na kwa maelezo aliyotoa Kaimu Katibu Mkuu, huu mkutano ni wa siku 4. Kwa hiyo nawapongeza kwanza kwa mwitikio mzuri. Wakati nimekaa.